Haleluya. Fungua Biblia yako, chukua dayari yako, kalamu yako, sehemu ya kuandikia, andika neno kupokea neno la baraka na mafanikio. Haleluya. Leo ni ibada ya kupokea neno la baraka na la mafanikio. Neno la baraka, mbona hausemi neno la baraka? Haleluya.
Amen.
Kupokea neno la baraka na nini?
Na mafanikio.
Na hilo neno linaleta uzima kwenye kila ulichokuwa nacho.
Amen.
Utaleta uzima kwenye ndoa, utaleta uzima kwenye uchumi, utaleta uzima kazini, utaleta uzima kwenye biashara, utaleta uzima kwa ndugu zako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaleta uzima kwenye mifugo yako, utaleta uzima kwenye mashamba yako na kwenye afya yako.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Leo ni kutamkiwa baraka na neno la mafanikio.
Amen. Amen.
Baraka inazaa mafanikio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu kile cha Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Nasoma Mwanzo 27 mstari wa kwanza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee
Ikawa Isaka alipokuwa mzee
na macho yake yamepofuka asione,
na macho yake yamepofuka asione,
akamuita Esau mwanawe
akamuita Esau mtoto wake mkubwa, akamwambia, mwanangu.
mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee,
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee,
wala sijui siku ya kufa kwangu.
wala sijui siku ya kufa kwangu.
Basi nakuomba, chukua mata yako
Na kuomba chukua mata yako, podo lako na upinde.
wako.
Haleluya.
Amen.
Uchukue podo lako na upinde.
Wako,
Aha.
ukaende nyikani
Ukaende nyikani
uniwindie mawindo.
uniwindie mawindo.
Mstari wa 4. Ukanifanyie chakula kitamu
Ukanifanyie chakula kitamu
namna ile niipendayo,
namna ile niipendayo,
ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Uniletee ili nile chakula kile roho yangu inavyoipenda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nini ambacho naweza kukuambia? Baraka inatamkiwa na kuamriwa. Haleluya.
Amen.
Lakini ili baraka itamkwe juu yako, juu ya mtu, lazima kuna kitu ufanye kwa ajili ya kugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaka, Esau ni mtoto wake, lakini kanuni ya kupokea baraka ili ambariki, lazima Esau aende kuwinda, aende kupata kitoweo, amtengenezee chakula kitamu vile anavyoipenda, na moyo wake ufurahi, na moyo ukifurahi akambariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe baraka haitamkwagi tu, lazima kuwe na kitu kitakachosababisha huyo mtu umtamkie baraka. Aidha utumishi wake mzuri. Haleluya.
Amen.
Aidha utumishi wake mzuri, vile amejitoa kwa kazi ya Mungu, ile itachochea kutamkiwa baraka. Vile anavyotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, kuisapoti kazi ya Mungu, moyo wake unapompenda Mungu, kufanya kitu ambacho kinagusa moyo wa Mungu, moyo wa mtumishi wa Mungu ambaye amesimama kumwakilisha Mungu, hilo litasababisha Kutamkiwa baraka na baraka ikamate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Isaka angemuita tu Esau kwamba njoo mtoto wangu, mimi nimekuwa mzee na sijui hata siku yangu ya kufa, njoo mtoto wangu nikubariki. Lakini akamwambia nenda kwanza nyikani, chukua mata yako, chukua podo lako na mishale, alafu enda nyikani ukaniletee mawindo, ukatengeneze vile roho yangu inapenda, alafu niifurahie, alafu nikubariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna utofauti kumwombea mtu ambaye kanisani yeye ni kero, ni wa matatizo, ni mtu wa maneno maneno, mchonganishi, kuwasema wengine, kujaji kila kitu. Kwa nini watangaze sadaka hati 36,000? Kwa nini yeye kila kitu atajaji, kila kitu atajiuliza. Kwanza ile sadaka inaenda wapi? Alafu wananiambia nimetoa kananili mbovu. Hasa kila kitu ni cha kujiuliza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye akikaa kwenye kamati kero, akikaa kwenye kikao cha kina mama kero, akiwa ndani kero, kutengeneza maneno, yani amekuwa alafu akuja seme Baba nibariki. Haleluya. Kwa hiyo hakuna ule roho ya kubariki haipo, maana roho ya kubariki lazima inakujaga moyo ukiwa na furaha. Haleluya. Lakini yule mtoto ambaye ni mwaminifu, ambaye anasema kufa na kufaana, hii kazi tuko nayo pamoja, lolote litakalotokea tuko pamoja, sisi tumekuwa wamoja, hii ni madhabahu yangu, lolote litatokea niko na wewe Baba. Sasa yule mtoto ambaye chochote kinatokea yeye anakuwa namba moja, chochote kinafanyika yeye anakuwa namba moja.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtoto akisema Baba, naona biashara yangu iko na shida, naomba unibariki, lazima roho wa baraka anakuja, maana unakumbuka matendo yake, unakumbuka kile amefanya, kile anatenda.
Amen.
Unaambia Mungu, kumbuka huyu mtumishi wako mwaminifu, kwenye kazi yako mwaminifu, kwenye mafungu ya 10 ana uaminifu, kumbuka sasa sadaka zake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitamka baraka inakamata, maana roho wa baraka analetwa na furaha. Niletee mawindo mazuri, unifanyie chakula kile nikipendacho, ili roho yangu ifurahi, alafu nikubariki. Alafu nifanyaje? Nikubariki. Lazima ufanye kitu cha kufurahisha moyo wa Mungu, cha kufurahisha moyo wa mtumishi wa Mungu. Maana moyo wa mtumishi wa Mungu ukifurahi juu yako, ujue ni moyo wa Mungu umefurahi. Maana mtumishi wa Mungu anamwakilisha Mungu. Haleluya.
Amen.
Amewekwa na Mungu kwa ajili yako. Ukifanya kitu cha kumfurahisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ukitamkiwa baraka inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mtu ambaye ni mshuhudiaji mzuri, anajenga watu, anawaongoza kwa madhabahu, anawashuhudia na kuwajenga. Akisikia neno baya, ovu inataka tembea kwa mtaa, analizima mara moja, anasema hilo hapana, anakataa. Haleluya. Si ile kwamba lakini inawezekana, unajua hao watumishi wa siku hizi, alafu akuambie umbariki, baraka haiwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanuni ya baraka ni lazima ufanye kitu ambacho kitagusa moyo wa Mungu kwenye kazi yake. Hata Dorcas alifufuliwa kwa sababu ya masadaka zake na matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sadaka zake na matendo mema inaonekana. Hakuna furaha kubwa kwa mtumishi wa Mungu. Mtoto wa kiroho asimame kufanya kazi ya Mungu ipasavyo.
Bwana Yesu. Bwana anamwambia Kornelio, malaika wa Bwana akashuka akamwambia Kornelio, Kornelio. Akaogopa akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu, zimekuwa ukumbusho mbele zangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa saa 7 za mchana, akiwa kwa mahali ya kusali, ghafla malaika wa Bwana akashuka. Kornelio akaogopa sana, kuna nini Bwana? Kuna nini? Malaika wa Bwana akamwambia, sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana, na vile imekuwa ukumbusho ndio sababu imesababisha mimi nitumwe na Bwana kwa ajili yako. Maana Bwana aliangalia kwenye mji wote, nani amesimama kuwa mwaminifu mbele zangu? Nani amesimama kwa ajili ya huduma yangu? Nani amesimama kwa ajili ya watu wangu? Nani anaomba katika haki? Nani amesimama kuniheshimu kwa sadaka zake? Akamuona Kornelio. Haleluya, haleluya. Baraka zinakuja, lazima ufanye kitu cha kuleta baraka. Lazima ufanye jambo la kuleta baraka. Na baraka ninayozungumzia ni baraka inayodumu, sio tu ya leo, sio moto wa mabua. Baraka ninayozungumzia ni ile ambayo inawakaga kama ule ukuni wa msenefu. Haleluya, haleluya. Sio moto wa mabua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baraka inayodumu kwamba kizazi baada ya kizazi inakuwa juu ya maisha yako, inakuwa kama alama kwenye nyumba yako, inakuwa kama alama kwenye maisha yako. Sijui kama hata kuna mtu mmoja ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haijalishi wewe ni kijana, ni mtoto, ni mzee, ni baba, ni mama, kupata baraka lazima ushughulikie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kuvuna kitu ambacho hujapanda. Utavuna ulichokipanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende mstari wa 17. Kitabu ni cha Mwanzo 27:17, twende.
Neno la Bwana linasema,
Aha.
naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Esau kutumwa, mama yake akasikia. Mama aliposikia akampatia, akasema, Yakobo alikuwa karibu na mama, akasema, akamwambia Yakobo, sasa baba yako anataka kumbariki Esau. Akamwambia, kimbia kwenye zizi, nichukulie mwanambuzi. Akamchukua mwanambuzi, wakatengeneza chakula kizuri kitamu. Baraka huwa inashindaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubarikiwa kunashindaniwa. Ukiambiwa kuna bahasha hapa ya kuinua kazi ya Mungu na kubariki maisha yako kwa miezi 6 ya mwaka huu na kumshukuru Mungu kwa miezi 6, hiyo inashindaniwa, hata kuletwa inashindaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka hauwezi kuteka na kitu kama hii. Huwezi kuteka na kitu kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio kushindania, ni kwamba haupo hata kwenye mchezo, haupo kuwa hata kwenye mashindano yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yake na Yakobo wakatengeneza, wakachukua mwanambuzi wakaitengeneza. Mama akapika vizuri, akamwambia, mwanangu nenda, laana yako itakuwa ya kwangu, wewe nenda mpelekee huyu mzee chakula. Akamvalisha manyoya, maana Esau mikono yake ilikuwa na malaika. Akampatia kile chakula mikononi mwake. Endelea. Aha.
Mikononi mwake hicho chakula kitamu na mikate aliyoifanya. Mstari wa 18.
Aha.
Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa.
Aha.
U nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Aha. Aha.
Nimefanya kama ulivyoniagiza.
Ndio.
Ondoka tafadhali, ukae Kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Aha. Ndio.
Mstari wa 20.
Aha.
Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?
Imekuwaje umepata kwa upesi namna hii mwanangu?
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Kwa sababu Bwana Mungu wako amefanyaje?
Amenifanikisha.
Aha.
21. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione na kwamba wewe ndiwe mwanangu
Ndio. Aha. Ndio.
Esau ama sio.
Aha.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo,
Ndio. Aha. Sauti ni sauti ya nani?
Ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Aha. Mikono ni mikono ya Esau. Aha.
23. Wala haukumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake.
Hakumtambua kwa sababu mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake. Aha.
Yeye yenye malaika, basi akambariki.
Yenye malaika basi akafanyaje?
Akambariki.
Akambariki. Aha.
24. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. 25.
Aha.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
Aha. Aha.
Akamsogezea karibu, naye akala.
Ndio.
Kisha akamletea mvinyo akanywa.
Aha.
Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu.
Aha.
27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akisema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shaba iliyobarikiwa.
Aha. Aha. Formula, kanuni ya kuachilia baraka ni moyo kufurahi. Yakobo alitengeneza chakula kitamu, angali yeye si Esau. Maana mzee alisema, njoo mwanangu Esau, nenda kaniletee mawindo ukanitengenezee chakula kitamu, roho yangu ifurahi ili niweze kukubariki. Haleluya. Kwa hiyo bila chakula kitamu baraka haiji. Na nikwambie tu hivi, bila chakula kitamu baraka haiji. Na ukweli ni kwamba bila sadaka, bila utumishi wa uaminifu, bila kusimama kwenye madhabahu kwa uaminifu, bila kusapoti kazi ya Mungu hadi Mungu ajue kabisa kwamba huyu anafanya kazi yangu, huyu amekuwa mwaminifu kwenye kazi yangu, lazima. Bila hivyo baraka haiji. Kanuni ya baraka, lazima ufanye kitu kitakachofurahisha moyo wa Bwana, moyo wa yule anayekubariki. Na sisi baraka tunazitegemea kwa Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu, kupitia madhabahu ya Mungu. Lazima ufanye kitu ambacho kitachochea hizo baraka. Mungu achilie neema kwako mama yangu. Haleluya. Lazima ufanye kitu ambacho kitachochea baraka. Lazima utengeneze kitu ambacho kitachochea hiyo baraka. Haleluya. Baraka inashindaniwa. Yakobo aliishindania ile baraka. Ukasema Mungu yuko wapi? Kwa nini sasa amedanganya? Hajadanganya. Kanuni ya baraka ni kuishindania. Haleluya. Ndio hivi tu kwamba kanuni ya mafanikio ni kazi. Alaaniwe asiyefanya kazi. Huwezi kuwa unapiga miayo hadi saa 5 kwenye blanketi alafu unasubiri mafanikio, na wakati wenzio saa 12 wako barabarani wanaenda kazini, wengine wameamka saa 10 wako kazini. Ati Mungu akuangalie wewe mwenye kupiga miayo saa 5, saa 5 uko kwa blanketi hadi saa 5.
Jua limechomoza hadi saa 5 huko kwa blanketi, unapiga miayo, unaangalia pamekucha. Alafu Mungu aache yule ambaye anatoa jasho anapambana, akoswekoswe na hichi, akoswekoswe na hichi, anapambana. Aache kumbariki huyo, aje kukubariki wewe kwenye blanketi. Naye amesema asiyefanya kazi na asile. Haleluya.
Amen.
Lazima atambariki yule ambaye anajishughulisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkono wake wenye bidii utajirisha, bali mwenye mkono mlegevu hufa maskini. Unajua mtu mwenye roho ya umaskini, kwanza hii kitu haiepukaki, kwamba akijaribu kitu akiona inaleta, yani yeye akiwaza tu kufanya kitu cha maendeleo, hapo hapo akili yake na moyo wake utajazwa na hasara. Yaani hapa wakifa wote, mvua isiponyesha nikikosa mazao, wakija wadudu wakashambulia wakamaliza yote, nitakuwa mgeni wa nani? Hawazi nikipata nitafanya 1 2 3. Anawaza nikikosa, maana ndani yake imepandwa roho ya kukosa, hana roho ya umiliki. Mtu mwenye neema na baraka, mtu aliyejaa mafanikio na neema ya utajiri, hatawaza kupata hasara, atawaza kupata faida. Hasara ikitokea ni bahati mbaya, lakini haitamkwamisha kwa ile safari anayoenda, haitamkwamisha kule anayeenda. Sioni wenye wanapiga makofi, maana nimekaa na wavivu wa kufanya kazi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mtu mwenye roho ya mafanikio, akili yake haijajazwa na hasara, akili yake imejaa na mafanikio. Ikitokea hasara ni matokeo tu, ni kuteleza tu, lakini nasema msimu ujao nitafanikiwa, wakati unaokuja nitafanikiwa, maana akili yake imetawaliwa na mafanikio. Ndani yake kinachozungumza ni mafanikio. Lakini mwenye roho ya umaskini, mwenye roho ya uvivu, hatawaza kufanikiwa, hatawaza kupata, hatawaza kukosa. Na mimi ninakwambia akili yako ikatoke kwenye hali ya kukosa, ikakuje kwenye hali ya kupata, ikakuje kwenye hali ya kufanikiwa. Usiogope kuanzisha jambo, maana Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe.
Amen.
Bwana Mungu wako yuko upande wako.
Amen.
Usiogope kufanya chochote, maana mkono wa Bwana uko juu yako kukubariki. Mkono wa Bwana uko juu yako kukufanikisha. Mkono wa Bwana uko juu yako kukustawisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kukosa ni bahati mbaya, na ikitokea mara moja haitajirudia. Halo, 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 halo.
Amen. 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 Amen.
Moyo wako ujae kwenye kufanikiwa, maana mkono wa Bwana uko juu yako. Neno la baraka lipo juu yako.
Amen.
Moyo wako ubebe mafanikio, ubebe kwenye kufanikiwa.
Yes. Amen.
Usiwaze kukosa kwamba nikikosa itakuwaje, nisipopata itakuwaje. Ninakwambia mlango moja ukijifunga, mingine miwili itafunguka. Njia ikijifunga, nyingine itafunguka. Anayefungua ni Bwana, maana mkono wa Bwana upo juu yako. Neema ya Bwana iko juu yako. Neno la kinabii liko ndani yako. Usiogope kuanzisha chochote, usiogope kufanya chochote, usiwaze kukosa, waza kupata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautamwona tajiri yoyote akiwaza kwa habari ya hasara, kwamba sasa tukipata hasara inakuwaje? Hasa hii gari ikipeleka mzigo ikipata ajali inakuwaje? Kupata ajali sio kusudio. Kusudio ni kuleta faida. Kusudio ni kuleta faida. Ikitokea hasara ni matokeo tu mabaya, lakini hayatajirudia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwahi shauriwa kwa maisha yako na mtu mwenye roho ya umaskini. Unajua umaskini ni roho inakuwaga kwa ndani ya mtu. Umaskini sio kutokuwa na vitu, roho iko ndani. Haleluya. Usiwahi shauriwa kwa maisha yako na mtu mwenye roho ya umaskini. Atakujaza elimu ya kushindwa, atakuua roho kabisa, atakuzofisha. Haleluya.
Amen.
Inaomba uchukue, usogeze viti, punguza viti kidogo, alafu inua mikono yako juu.